Wenu. Lakini ninachotaka kusema, usimwache Yesu. Kaa, ng'ang'ana na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumesema liko lile lango. Kwa sasa liko wazi. Kwa sasa kuna muda wa rehema. Ukikosea unaomba rehema, lakini lango likifungwa hakuna rehema. Nilikuwa nasoma hadithi moja ya hawa wanaosema si walienda mbinguni wakarudi. Wala mimi sijakwambia ni wa kweli au ni wa uongo. Ila wewe soma tu vile, kuna vitu utapata. Nikasoma, watu wengi kule wanasema Mungu turehemu, si ndio? Achana na huyu tajiri na Lazaro, wewe mwache kwanza huyu kwa sababu yuko kwenye Biblia. Njoo hawa walioenda wakarudi. Wanasema kule watu wanasema Mungu tu have mercy on us. Yaani Mungu awe na rehema nasi. Lakini Mungu anawaambia kuzimu hakuna rehema. Na ni kweli hakuna rehema. Umejaribu kufikiria? Unajua sasa kwenye maandalizi haya kulikuwa na changamoto nyingi. Tumekosa ajali na kutoka roho kabisa. Yaani sio kwa kutania. Mpaka tunafika hapa. Mara huyu bodaboda. Wangapi wanadondoka na bodaboda gari linapitia kichwani? Wangapi wanadondoka bodaboda hata mhubiri aliyekuwa anahubiri jana anakuambia magoti haya yana makovu bodaboda. Lakini wewe unapanda bodaboda kila siku. Lakini katika kupanda haujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika Yesu anarudi tena wapendwa. Tujiandae. Unajiandaaje? Jitahidi kuishi maisha matakatifu. Kuna principle moja alisema mtu mmoja. Alisema hivi, hata kama tunaweza tukawa tunakosea sana, sawa, lakini kwa sasa damu ya Yesu ipo kutusafisha. Kuna wakati unaweza ukaumwa ghafla, ukifunga mdomo, ukishindwa kukiri, haijalishi ulikuwa wewe ni nani, haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi ni mwalimu wa makongamano makubwa, haijalishi ni nani, ukifunga mdomo utatamani niseme, ee Mungu wangu, naja mbele zako, nioshe dhambi zangu. Alisema tumieni hata opportunity kila baada ya masaa kadhaa, jiwekee ratiba. Una muda kusema Mungu, naomba unirehemu mahali popote ambapo nimekukosea, na pia jiepushe na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende vishawishi vinavyokuvuta kwenye dhambi. Ndio maana nimeandika kile kitabu hata cha malezi cha rafiki wa kuambatana naye. Unapokuwa binti una zile sijui niseme sijui ashki za kufanya uzinifu zipo, hazitaisha. Na sio kwamba wewe unazo peke yako, kila mtu anazo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wenzetu tulishinda. Wewe ukianguka utafika mbele za Mungu unashindwa hata kujitetea, lakini inawezekana kushinda dhambi. Bwana asifiwe. Kama ambavyo unaweza ukajizuia usiibe gari la pasta wako, huo ujasiri hauna, si ndio? Nani mwizi hapa? Jianyoshe mkono. Si unaona kabisa kama hauwezi? Ndipo uiambie hata roho ya uzinifu kwamba nitakushinda kwa jina la Yesu, unaishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa natoka kikazi Tabora, nikafika Dodoma, tukawa tunataka kula supu, kwa tukakaa. Mimi nimejikalia zangu, wenzangu alikuwa ameenda kununua kwingine, mimi nilikuwa nimeshakula haraka. Nikakaa mahali, nimejizoeza. Wakati mwingine nisipokuwa na Biblia, unakaa mahali tu unaanza kutafakari wema wa Bwana. Yaani zoea hata hayo. Umekaa kitandani kwako, huna Biblia, huna nini, tafakari tu tangu asubuhi. Kwa nikawa ninamtafakari Mungu alivyonitetea kule, niliumwa nikapona, nikarudi, nimekaa kidogo. Akaja mtu mmoja anauza mizizi. Anauza ile mizizi na sijui na dawa za ngiri za njano njano zile miti miti, ananipa. Nikamwambia hapana, situmii. Akasema mbona ni nzuri tu. Nikamwambia hapana, situmii, nimeokoka. Nikaongeza cha pili. Akasema umeokoka? Nikasema yeye nimeokoka. Akasema kwanza walokole wanakujaga mazingira kama haya. Kwa sababu tulienda nani kunywa supu hapa ni sijui baa, zinaitwa ni baa. Unaona eh? Akaniuliza kwani walokole wanakaaga sehemu kama hizi, tumekuja kutega mitego? Nikamwambia unavyoona hivi, unajua najiamini eh? Hata nikigeuka nyuma unapoona vazi la kilokole hili, haleluya. Umeona kuna vazi la kizinzi hapa? Unaiona sura ya kikahaba hapa? Hamna. Kwa hiyo nilikaza sura, nilikuwa najiamini. Unajua siku sio zani, ndio kipengele ninachoanza nacho.
Siku usiyozani, ile siku unafikiri wewe uko free, ndio Yesu anarudi. Akaniambia pale nimefuata kutega, si nimetega wanaume sasa wanaokuja. Nikasema hapana, nimeokoka. Hujaja kutega? Nikamwambia hapana, nimekwambia nimeokoka. Akaniambia kwanza hakuna kuokoka. Hakuna kuokoka duniani. Nikamwambia hujaokoka wewe. Mimi hapa nimeokoka. Jamani, sikuwa kwenye injili, nilikuwa kwenye mishemishe basi niziite. Nilikuwa nimetoka kikazi. Nikaambiwa hivyo hapo. Nikashtuka, nikasema hivi ni mtu wa namna gani? Nikaingia ulimwengu wa roho. Nikaanza kumwangalia kwa kumkazia sana macho. Nikamwambia tena nimeokoka. Akasema kwa hiyo wewe hapo ulipo hautendi dhambi? Nikamwambia sitendi dhambi. Akanisogelea, akatoa ile mizigo. Akaniambia kwa hiyo hapo wewe hauna dhambi? Nikamwambia sina dhambi. Akasema wewe tuko duniani hapa. Nikamwambia yani wewe, nikamuuliza yeye, wewe una dhambi? Akasema mimi binadamu na dhambi. Nikamwambia mimi sina. Nikageuka nikamwambia yani damu ya Yesu yote ile iliyomwagika msalabani, inayosamehe, inayosafisha, inayotakasa dhambi ulitenda tangu asubuhi, mchana huu wenzio tunakula supu, wewe bado dhambi ile unayo. Ananitolea macho. Damu ya Yesu. Nikamwambia ilimwagika miaka ile iliyopita, inayosamehe, inayosafisha, bado umetembea nayo. Akasema utujui sisi watu wa Kigoma. Nikasema kwani wa Kigoma wakoje? Akabadilika macho. Akaniambia uona niona hapa mimi ni mtu? Nikamwambia wewe ni mtu ndio. Akasema mimi sio mtu. Nikamwambia wewe sio mtu. Nikamwambia wewe ni mtu. Akasema dada, mimi sio mtu. Nikamwambia ninaongea naye najua ananisikia. Wewe ni mtu. Akasema hamna. Mimi nauza tu hivi vitu, lakini nimeshuka hapa Morogoro, nilikuwa naenda Dar es Salaam. Nimeshuka tu hapa na ungo. Wewe kweli umeokoka wewe? Nikamwambia nimeokoka. Nikamwambia naomba uondoke na mizizi yako na kila kitu. Endelea safari. Maana nikikuweka mkono nitakuharibia biashara afu nitakuharibia. Mimi niko safarini. Akasema uko safarini? Sema eh. Sema ndio, una gari? Nikamwambia ndio. Lilikuwa lile pale. Nilikuwa na Kluger. Akaniambia unaendesha mwenyewe? Nikasema ndio. Akasema na umesema umeokoka? Sema eh. Sasa ungeniambia tu. Naweza nikakuchukua. Mimi huwa naendaga Dar es Salaam bila kulipa nauli. Natoka hapa naenda Dar. Alafu narudi Kigoma. Kasulu alisema sijui wapi. Nikamwambia nimekwambia nenda. Unajua nilikuwa nasikia hasira ya Bwana. Mimi niko safarini. Unajua sina muda kukemea mapepo. Nikamwambia tu aende naye kwa wakati huo. Kwanza nasema yeye pale sio mtu. Hata akianguka mimi ndio nikawe shahidi. Maana hana ndugu Dodoma. Watumishi wa Mungu, nilitoka. Akasema hivi, aja nenda endeshe gari. Nenda huko anaondoka ananisemea. Nikamwambia nimwambie huyu dereva niliye naye niendeshe mimi ile gari mpaka Morogoro nini? Baadaye nikawaita nikamwambia yule pale ni mchawi na amesema hivi na hivi. Sasa kama haujiamini nikusaidie kuendesha gari. Maana mimi hakuna atakayenipindua. Haleluya. Wakati usiojali umekutana na mtu ambaye sio mtu. Wakati usiojua Yesu amerudi, anakukutaje? Anakukuta umevaaje? Yesu anaporudi anakukuta unasema vitu gani? Kwenye hicho kikao unachokaa cha kupoteza muda, amekukuta kazini huko kwenye dili. Yesu anarudi ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu maombi.
Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa